Ndio maana serikali inaingilia katikati. Leo hii mtoto ni wako, lakini ukamchapa ukamchana akachanika, unakuja kushtakiwa kwa kuwa sheria inafanyaje? Inamlinda. Mtoto anasimamiwa na nini? Anasimamiwa na sheria. Mtoto anasimamiwa na haki. Na ndio maana nikalileta hili kwenu jamani, falsafa za zamani na falsafa za saizi zipi bora, au zote tuzitumie? Mimi kwangu mimi ninasimama hizi za zamani zilikuwa zinafanya vizuri sana, lakini tunaposema mtoto ni wa serikali inamaanisha kwa namna hii moja, yule mtoto ni mtoto wako, lakini anaweza akafanyiwa ukatili na mtu yoyote, hata akawa ni ndugu yako. Hivyo serikali ni muhimu itaingilia pale katikati kwamba hapana, hata kama pengine kuna wengine wa baba anamlala mwanaye wa kumzaa. Je, serikali isiingilie katikati kwa kuwa ni familia yake? Ndio maana serikali inaingilia katikati. Leo hii mtoto ni wako, lakini ukamchapa ukamchana akachanika, unakuja kushtakiwa kwa kuwa sheria inafanyaje? Inamlinda. Na ndio maana halisi tunavyosema kwamba mtoto ni wa serikali, inamaanishwa zipo sheria ambazo zinamlinda. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasimamia sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo imefanyiwa mapitio 2019 imeyazungumza hayo, imezungumza haki za mtoto. Huyu mtoto ambaye unamuona ana haki ya kuhoji. Huyu mtoto ambaye unamuona ana haki ya kuuliza. Huyu mtoto ambaye unamuona ana haki ya kuwatambua yupi ni baba yake na yupi ni mama yake. Na hapa nasisitiza kwa mama, pengine ulizaa na mtu alikutelekeza akakuacha, unamjua yupo, lakini mtoto wako ulimwambiaje? Baba yako alishakufa, hayupo kabisa duniani. Unamnyima haki yake, hata kama amuhudumii, hayupo, sijui yupo Karatu, sijui alikimbilia Mang'ola, lakini tambua, umwambie tu ule mtoto babako yupo, mwambie ukweli, hata kama amhudumii, lakini yupo. Ni haki, ana haki ya kusomeshwa, ana haki ya kupewa matibabu, mtoto ana haki ya kupewa jina. Na ndio maana nasema jamani, huu mtoto ni wa jamhuri, kwa sababu chochote kitakachomkuta hapa serikali ndio itawajibika, chochote kile, na sio tu mtoto, hata mimi hapa leo hii nimefariki hapa, serikali ndio inakuja kunichukua. Kwa hiyo iko hivyo, lakini nimesisitiza, amezungumza hapa, pengine chanzo kinatokea kwa kina mama. Kwa nini tusikae nao vizuri kuweza kuwaelekeza? Lakini na wao wana mengi ambayo ya kusema, na nimeyazungumza pale, nikaambia wamama, unajua ni wavumilivu. Ukiona mama mpaka ametoka amekuja kushtaki ofisi ya ustawi wa jamii, ujue hicho kitu kimemuumiza, ameumia, ndio maana amekuja kushtaki. Lakini vivyo hivyo hizi ofisi msingi wake zilivyotengenezwa, jamani, hazikutengenezwa kwa ajili ya wanawake peke yao. Na ndio maana mzee wangu hapa amezungumza kwamba wanakufa na sonona wanaume kwa sababu hawaji kusema. Sio tu kwa sababu masuala ya ndoa, jamani, sisi pale tunashauri. Ustawi wa Jamii ni taaluma ya kusaidia watu. Pengine kuna swala ambalo wewe umeshindwa kulitatua peke yako, lakini unahitaji msaada wa kitaalamu tu. Sio lazima masuala ya ndoa ambayo umekuja bana, mi kama pale nimekuja kujiaibisha. Hapana, katika ulimwengu ambao tunauendea saizi unahitaji sana hii ofisi ili iweze kukusaidia wewe. Yaani ushauri tu kwamba bana, mi nafikiri mke wangu anitendei haki, na kama mke wangu mimi anitendei haki, hivi nifanyeje? Au hapa nimekuja kuelezea sayansi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Jamani, tunawezaje kumlea watoto? Pengine wewe una wajukuu, ni namna ipi bora ambayo naweza nikawalea mjukuu wangu kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 8? Ndio hii hapa namna bora ambayo nimeweza kueleza. Kwa hiyo ofisi ya ustawi wa jamii jamani haikwepeki, mfike ili tuweze kuwaelimisha tu vizuri. Yaani vipo vingi, hatudili na ukatili wa kijinsia tu peke yake, yapo mambo mengi sana, na pengine watu wanashindwa sehemu nzuri ya kuja kwenda mlolongo upi, baba, nikipata hili tatizo niweze kuweza kushtaki au niweze kufika sehemu Fulani ninafanyeje? Ndio hizi ofisi kuanzia, wacha nimpigie mtendaji. Mtendaji amekupa msaada wa ukaribu zaidi. Baada ya hapo unakuja ofisi za ustawi wa jamii ili tuweze kuwasaidia. Lakini katika kuelimisha huko huko, mzee wangu, hizi falsafa tayari tumeshafundisha. Zipo mila na desturi ambazo ni nzuri, tunazikumbatia, ni nzuri. Na hata watu wakija ofisi ya ustawi wa jamii hatujawahi wakataza kwamba warudi nyumbani wamalizane. Kuna mambo mazuri ya kuweza kurudi nyumbani na kumalizana kinyumbani. Kwa mfano swala la familia, kwa mfano swala la mirathi, huwa tunawaambia jamani, hili limekaa kifamilia, tunawaomba hebu nendeni mkazungumze kifamilia, mkishalimaliza likishindikana, tafadhali tunaomba huo mtasari mtuletee sisi. Serikali itaanzia hapa, tutafanya intervention kuanzia hapa na kuendelea. Tunakubaliana hiyo, lakini huwa tunapinga toya ambayo yenyewe sasa mtoto amefanyia ukatili, mama amefanyia ukatili, amefanyiwa ukatili na mtu mwanakijiji ambaye mnamjua, lakini sio tu mwanakijiji, pengine ni mtoto wa kiongozi, ni mtoto wa mstafu, ni mtoto wa mtu mzito. Mnashindwa kumtoa au kutoa ushirikiano kwa serikali au polisi kusema kwamba fulani amefanya kitu fulani kwa ajili mnataka kumlinda. Hicho ndo kitu ambacho binafsi tunakipinga na hatukikubali, ila tunakubaliana kwa yale ya mambo ambao wazee tunaposema rudini kwa wazee, na sisi tunawatumia. Na niseme namna moja, tunawathamini sana wazee, tunawaheshimu sana wazee kwa sababu wametusaidia kwa mambo mengi. Mzee anapokaa ameona mengi sana, ameyapitia mengi sana. Yanayotokea haya yanatokea kama marejeo tu, yeye ameshapitia, kwa hiyo anajua njia nyingi. Na ndio maana moja ya njia, hata mashauri yakija pale, huwa tunasema tafadhali, je, baba yako yupo na mama yako? Je, tunaweza tukawapata? Wanatusaidia.